Unayoipigia haipokelewi kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. The number you're calling is not answered.
Dogo yuko wapi huyo? Hapo si yuko wapi? Ndio hapo ukimletea noma kelele kidogo mara oh mama mama anaanza kusingizia mambo ya mama tena hapo.
Simu unayoipigia haipokelewi kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. The number you're calling is not answered. Please.
Poa namba. Vipi ndugu yangu? Mbona kama uko sawa? Shida nini?
Si yeye pia anazingua mdogo wangu.
Anazingua nini?
Nimerudi hapa. Namuita chumbani kwake huko haitiki, nampigia simu apokei. Maana ni kwamba hayupo mazingira haya na simu haokoti. Sasa shida inakuwa nini sasa? Na kwa mtu unajua hayupo mazingira haya. Kwa nini asiokote simu basi ili mwisho wa siku nijue yuko sehemu salama, yuko sehemu poa, yuko sehemu safi?
Labda hamjakosana kwenye maongezi yenu hapa mpaka kaondoka.
Sijamzingua dogo janja, sijamzingua kwa chochote. Mimi sasa nimenyoka kama rula. Mwisho wa siku yeye mwenyewe ndo namzingatia kwa sababu sisi tuna maadui kibao. Kwa mwisho wa siku lazima nijue usalama wake kama mdogo wangu, au sio? Sasa nampigia simu hapa ashiki, mazingira hapa naingia nagonga hodi, napiga hodi, okay. Hayupo ndani mwanangu.
Hiyo ni changamoto unajua ndugu yangu. Na ukija kupiga hesabu ule mtoto wa kike na hii saa moja nakimbizana saa 2 unajua. Na ukija kupiga hesabu sisi tuna maadui wengi unajua.
Alafu maisha kweli.
Yeah.
Sema dogo anazingua kichizi mwanangu. Yaani hapa anatakiwa anaokota simu, simu anatakiwa akae nayo yeye hapa na hapa kwa sababu mwisho wa siku nataka nijue taarifa zake, yuko sehemu salama, yuko sehemu sawa, yuko sehemu ambayo mazingira hayana noma.
Sasa ndugu yangu hapa maongezi yasiwe mengi, watu silumbane. Yule mtoto wa kike inaweza kama mdau kaenda sokoni labda kwenda kutafuta mazagazaga ile nini na nini. Sasa kana inawezekana tuondoke kumtafute ndugu yangu.
Kwa hebu twenzetu kwanza, twenzetu.
Kulaumiana tena.
Ngumbu anatafuta kisasi, Baisa hana huruma. Mwisho wa yote ameenda wapi? Upo taratibu.
Shika begi mwanangu uende kazini.
Usijali man, maana ibadani kwenyewe wananisubiria mimi, na hii suti niliyovaa najua watu wote wananishangilia kwa sababu mchungaji naye ananiambia, oh, naomba tubeti tubeti. Nikamwambia mimi siwezi kubeti, tucheze kamari labda na waumini wengine. Akaanza kunipigia makelele, mara wakaanza kuniambia eti mimi niingie kwenye kikombe cha chai nianze kuswim. Nilipiga mbizi, wengine wakaanza kushangilia, wanataka nibebe nyumba. Nikasema mimi siwezi kubeba nyumba, labda tumuite mganga wenu. Wakaja na watu wengi, wengine wanaanza kuniambia beba upepo kwenye simu.
Hebu acha masiara mwanangu. Acha masiara, hebu jaribu kukua. Ulivyojigundua uko peke yako basi uishi kudeka, ushakuwa mkubwa sasa hivi. Masiara hayo acha.
Wewe ndio yule mantilie man, nimekukumbuka. Nakudai 200 yangu man. Kumbi kumbi ukiwachanganya na zege, ukifyatua matofali unapata swimming pool. Wewe tuende kule tukawadai hela zako za vikoba. Kama hawakuamini, waambie mume wako mganga. Watakuogopa wote, alafu wataingia ndani man. Wataanza kucheza singeli man. Na wewe tena unavyopenda. Mdogo wako ndo nani ulilisema? Ashaboko, tuondoke man.
Ruta mwanangu, umepatwa na nini? Eh? Nini tatizo baba?
Umeona man? Hao hapo kazini. Kazini. Niokotee jiwe hao wa kazini man. Naogopa man. Watu wa kazini wananitishia pipi kifua man. Watu wa kazini. Naomba sambusa.
Mapenzi ni mwiko, nimechezewa, mima nililia, mke wa bosi anataka Ngumbu anatafuta kisasi, Baisa hana huruma.
Mwenzangu ndo kama hivyo, yani sasa hivi kusema kweli biashara yangu sielewi kabisa, naona inazidi kuwa vibaya. Nimefanya stock wiki iliyopita tu. Mwenzangu, yani hapa ninachokiona sasa hivi nianze tu kusafiri, maana haya mambo ya kuagiza agiza hatujui hata masoko huko yanaendaje. Bora tu niende mwenyewe. Haya basi, subiri kidogo, nakupigia, subiri. Dada amechanganyikiwa? Ruta amechanganyikiwa na nini? Haya sawa, ngoja nakupigia simu sasa hivi. Haya dada.
Mamdogo, nimesikia Luta amechanganyikiwa, amekuwa chizi ama?
Lozi bwana, Luta amechanganyikiwa kwa sababu kaongezwa mshahara. Yaani unaambiwa huko kafurahi mpaka kachanganyikiwa.
Nilikuwa nimeogopa mamdogo. Nikajua labda amekuwa chizi.
Hapana mwanangu, hajaugua hata uchizi, nenda tu kaendelee na kazi zako. Kachanganyikiwa kwa sababu ya kuongezewa donge nono.
Haya mamdogo. Sawa.
Furaha imezidi mwenzio tena, si unajua?
Oa. Basi ile mazingira yako afu kicheki sasa kushakuwa asubuhi afu mwisho wa siku mpaka sasa bado umelala. Kana kwamba wewe uendi chuo au vipi?
Hamna, mimi leo siendi.
Uendi chuo?
Ndio.
Kwa nini uendi chuo sasa?
Sijisikii vizuri tu, naumwa.
Epi mdogo wangu. Unajisikia vibaya, mimi niko zangu ndani nimelala huko. Wewe unajisikia vibaya umetoka zako chumbani unakuja kulala hapa sebuleni. Sasa ungekuja kugonga mlango wa chumbani kwangu na kuniambia kaka najisikia vibaya, tusingekwenda hospitali? Haya, nini kinakusumbua?
Tumbo linaniuma sana.
Sasa tumbo linakusumbua baadaye kuja kuniambia kwamba tumbo linakusumbua unakaa unalala mwenyewe hapa. Haya poa, hebu jiandae basi twende hospitali.
Hapana, ni tumbo tu la kawaida.
Eti itakuwa tu sawa. Sasa ingekuwa tumbo la kawaida, si mpaka sasa ungekuwa ushaamka maana yake umeenda zako chuo, lakini mpaka sasa umelala hapo unagaragara, alafu unakuja kuniambia tumbo la kawaida. Kweli?
Kaka, nitakuwa sawa. Hali ikichange nitakupigia simu.
Okay, sawa. Ukiona tu kitu kimechange, nipigie simu. Ukiona hujisikii vizuri, nipigie simu. Lakini pia mimi nitakuwa nakupigia simu kwa nataka kukua. Sasa wewe nikupigie simu, misikolo zifike mpaka 20 kama ulivyonifanyia juzi kati hapo. Hakikisha kwamba unakaa karibu na simu, sijui umenielewa.
Sawa, kuelewa.
Mimi natoka. Sawa?
Haya.
Kila kitu kipo.
Ndio.
Shikamoo.
Marahaba mwanangu, jambo.
Sijambo, za nyumbani?
Nzuri za siku.
Salama, nyumbani wazima?
Tunashukuru Mungu tupo. Mwanangu, mimi nimekuja hapa kuna kitu nataka nikuulize. Mimi mwanangu Ruta tangu amerudi nyumbani simuelewi. Yuko kama ana maruerue, yani kama hayuko sawa, yani hayuko sawa. Saa zingine unaweza hata ukamsemesha asikujibu. Saa zingine yuko sawa, saa zingine kumuuliza kitu na sasa kila ninavyomuuliza nini shida, mbona sikuelewi na hiyo hali yako, ananiambia tu mama kazini. Kazini kuna nini? Anabakia tu kuniambia tu mama kazini kwangu. Sasa hiyo hali imenichanganya, nikasema nije niulize kulikoni, maanake hapa ndo kazini kwake na wewe ndo bosi wake. Tatizo ni nini mwanangu?
Kusema kweli mama, mimi sijui chochote. Yaani sielewi kitu chochote kile. Kwa sababu mimi mpaka sasa hizi najua Ruta yupo kwenye kozi yake.
We, koma tena, shika adabu yako mwanamke, umenielewa? Kwenye kozi yake wapi? Eh? Usinichanganye. Nyewe watu wenye majumba makubwa haya mna vitu vingi sana mnavifanya nyinyi nyuma ya pazia. Ushanielewa? Yule ni mtoto wangu, mimi kama mzazi naumia. Wewe umeshakuzaa wewe? Uchungu wa mtoto unaujua? Unajua mtoto anauma kiasi gani? Ni mtoto wangu pekee ndio unayemtegemea kwa kila kitu. Ushanielewa? Sasa kama wewe hujawahi kuzaa ila mama yako alikuzaa wewe. Chochote kibaki kukuta wewe, mama yako anajisikia vibaya kule alipo. Hivyo atakavyokuwa anajisikia mama yako na mimi ndo ninavyojisikia hivyo hivyo. Ushanielewa? Sasa nakwambia hivi. Nitatembea. Pita juu, mimi nitapita chini kokote. Nijue tatizo lilomkuta mwanangu ni nini. Kama unahusika na chochote, utanijua mimi nani. Mshenzi wewe, mwana Isaya. Mtoto umekosa aibu kabisa wewe.
Nilitoa kwako kwa moyo wote, nikakupenda bila mipaka, lakini upendo ukawa sumu, nalia gizani, siwezi kulala. Umeniumiza, umeniponda, umevunja roho yangu vipande. Nilikuwa mke, sasa najiona mama mgeni. Nyumbani kwangu si salama tena. Maumivu ya penzi yananiua, machozi yamenichosha, hakuna dawa.
Karibu ifi yangu. Yaani jisikie hapa kama vile upo nyumbani. Yaani ulivyotoka kwa nyumbani kwako ndio jisikie kama upo hapa yani. Maana mimi ndugu yangu mimi namjua. Ndugu yangu ana mambo mengi tangu udogoni mwake. Sasa jana vile mlivyokuja pale kaniambia, dada, oh mimi kesho hapa nitakuja, naona kimya mpaka sasa hivi ji. Leo nampigia simu anambia, oh dada, hapa nilipigiwa simu, nipo huku, kuna mzigo nataka niupeleke, niusafirishe. Kwa hiyo hapo wanavodai kwa msafari ya mkoani hiyo. Tanga. Kwani wifi yangu haikuwa na amani. Yaani kuwa na amani kabisa. Huo sio mzigo shoga yangu. Kusema eti ndo nikae kinyonge. Na nadhani mdogo wangu unamjua fika. Maana sio mgeni. Au mgeni kwako wewe. Yaani hapa jisikie kama vile upo nyumbani. Hiyo mimba isiwe ndo mzigo kusema eti ukae una mawazo, una pressure na mwaza wewe Mr. Location. Ukisema waze sana shoga yangu, hata kwa kiumba cha tumboni kitatoka kikiwa dhaifu. Kwa hiyo wewe kuwa na amani. Jana ile mlivyokuja pale akaniambia, "Oh dada, kesho mimi nitakuja." Mpaka muda unavyoona kimya. Leo nampigia simu bwana yule, ananiambia, "Oh mimi dada, kuna mzigo nimepigiwa simu na tajiri hapa, natakiwa niufikishe kwa Mkonga." Kwa hiyo safari ya mkoa hiyo. Kwa hiyo ifi yangu kuwa na amani. Kikubwa mdomo mama. Maana mimi ifi yako kama unavyoniona, mdomo nimezaliwa nao toka natoka tumboni tule nyanya. Mimi nishamtaja mamangu jina lake. Kwa hiyo ifi yangu kikubwa punguza ngenga. Kama unavyojua hapa mjini. Na jina langu nadhani kakao mimi kashakwambia kabisa. Yeye Mr. Location na mimi Sarafina. Upo? Nadhani unaijua vizuri story ya Sarafina, unaongopa? Kwa Kwa hiyo wifi yangu, kuwa na amani, kikubwa mdomo upunguze, tuishi kwa amani. Mungu atakapojalia, alhamdulillah, huyo malaika akatoka kaiona mbingu hii jinsi ilivyo, maisha yataendelea. Sawa eh?
Sawa wifi yangu, nimefurahi na nimekusikia pia. Basi haina shida, mimi ngoja nikapike.
Au ndo wanaume kuitwa hivi sio mchezo. Hey. Binti mrembo kabisa na kasoro gani kabisa, ila mimi kakangu kichwa kibovu.
Hivyo unahisi vitu ulioanzisha utaiweza?
Lakini mimi mbona nishaongea tokea mwanzo kwamba mimi haya mambo siyawezi. Nyie tu ndio mlikuwa mnanilazimisha.
Hivyo unajisaulisha kwamba mlikuja kwangu mkawa mnapiga magoti. Hasa wewe mmeo alikuwa ashakata tamaa, lakini wewe ukaomba na ukasema utayaweza masharti. Afu leo wewe ndo wa kwanza kuchoka. Ba masharti mepesi tu. Nakumbuka baadhi ya masharti ambayo niliwapa ni kuhusu kutoka nje ya ndoa, lakini wewe umeichiti mizimu. Sasa umempeleka mwenzio kwenye matatizo makubwa. Ana siku ngapi leo umuone nyumbani?
Yule mtu mzima mimi siwezi kumfuatilia.
Yaani hushtuki? Siku ya 4 mume hajarudi nyumbani, alafu achukulia simple tu. Waifanya mjanja. Richi ametekwa na mizimu na yuko kwenye mateso makali. Mimi pia unaniletea madhara kwa huyo mtu uliola naye. Sasa basi, mizimu inataka damu yake. Zingatia hilo, sio ombi, ni amri.
Ni wapi nitaenda kupata amani? Niliamini pesa zingebadili maisha, lakini dhiki bado imenikumbatia.
Alo mjomba, hii bora imekuwa vizuri nimekutana na wewe. Hapa mpaka damu inaniuma kwa sababu huku nipotoka nimepigwa pigo moja zito, mtu ananimwagia maji kanioni. Nimeamini kabisa huu mji watu hawanipendi kobelo kwa sababu shunu biashara inaniendea vizuri. Bili mjomba, bora nimekutana na wewe. Oya, 45 vipi kwanza ndugu yangu?
Uhamisha 45.
Ah, Bwana wewe nakujua wewe 45 kwa sababu nyinyi 45 nawajua. Nuna challenge ya haichezwi hivi, nuna ndio nyinyi nawajua vizuri. Sasa nimekuletea habari ndugu yangu. Hoya, namba yenu inatafutwa kama almasi ama kama uwala mkuyu. Nyinyi kuna namba mnaichokoza nyinyi, manamba yenu anajikuta makubwa sana. Namba yenu eti inaimbwa hadi kwenye nyimbo za wasanii wakubwa wakubwa. Sasa kuna majamaa anajiita moja kama moja hiyo namba, kwamba sasa nyinyi mmeichokoza na sidhani kama mtaweza kuimaliza. Umeona wanachokitaka wao, wanataka wazizimishe namba zote ambazo mnajiita nyinyi 45, sijui 32, sijui mavigani. Alo, wao sasa wanachosema mmeingia kwenye matatizo ya kugombana na wao.
Oa, sikiza nikwambie kitu mwanangu. 45 ndio kikosi namba chafu, si ndio? Nenda kawaambia si moja kama moja, si mbili kama mbili. Oa, hiki kikosi alichokiingia sicho mwanangu. Sawa? Nenda kawaambie kabisa kwamba oa, hii kikosi sicho.
Haina shida.
Hii IC hapa.
Haina shida.
Rozi, unatoroka Rozi? Uko unaenda wapi Rozi?
Mama mdogo, nimeshindwa bila kuvumilia, naenda kwa Luto.
Hivi Penina, kwa mfano unampenda mtu na unajitoa kwa kila kitu kwake, unamjali kwa kila kitu, alafu ukaja kukasirika, kwani ni dhambi? Mimi nilikuwa nampenda sana, ila kuna kitu amenifanyia mpaka nimekasirika. Lakini cha ajabu nikajua labda atakuja labda kunibembeleza. Kuna siku nilienda nyumbani kwake nikamfumania kabisa na mwanamke mwingine. Niliondoka pale kwa hasira, nikajua kwamba atanifuata, lakini hakufanya hivyo. Kwani unadhani basi mimi nampenda? Mimi simpendi, tena simpendi hata kidogo, ila tu nashangaa kwa nini nakuwa hivi.
Latifa rafiki yangu, unampenda na ndio maana unakuwa hivyo.
Ndio maana nimekuambia yote haya kwa sababu tu nimetokea kukuamini. Maana mama yangu anakataa kabisa mimi niwe na marafiki.
Latifa, nakushauri punguza jazba, alafu mfuate ukiwa hauna hasira.
Na imani mtaongea vizuri tu ataisha.
Basi sawa Penina, acha mimi niwahi nyumbani, maana nimeondoka tu, mama sija akarudi asinikute. Ila mimi hata simpendi kabisa, lakini nashangaa tu machozi yananitoka.
Makubwa. Hivi hao wanaume wapoje? Kwani wanataka tuwapendeje? Huyu naye kashanisimulia la kwake. Mpaka naona uvivu kumsimulia la kwangu.
Wewe usiniambie.
Ndio hivyo.
Kwa hiyo tayari ushaingia naye kwenye mahusiano?
Ndio. Na nampenda sana.
Yaani ni ghafla sana. Yaani mmeingia kwenye mahusiano alafu ghafla tu mnafanya mapenzi. Huoni kama inaweza kukuletea shida? Maanake wanaume sasa hivi akishakujua tu mwili wako, aangalie mara mbili nyuma.
Kipepeo, kwanza ni kutoa wasiwasi. Chris sio kama wanaume wengine. Kwanza Chris ni kijana wa kanisani ambaye anamtegemea Mwenyezi Mungu na ana hofu ya Mungu pia. Kwa hiyo sidhani kama ataweza kufanya kitu cha kuniumiza mimi.
Epi, kwa leo naomba nikushauri kitu. Umesema ndo mara ya kwanza. Hiyo inaweza kukuletea shida kwenye maisha yako yote. Na wanaume wa sasa hivi hawatabiriki. Na kuomba kama utanisikiliza, hebu kuwa mbali na Chris.
Kipepeo, niachane na Chris? Hapana, hilo haliwezekani. Inawezekanaje? Chris mimi nampenda na yeye pia ananipenda. Na isitoshe yeye ni mwanaume wangu wa kwanza na ameshaniona tayari. Namwachaje? Siwezi.
Epi, mtu kukujua mwili wako sio kwamba kamaliza maisha yako. Narudia tena kusema, wanaume wa sasa hivi hawatabiriki. Akishamaliza haja zake anaondoka.
Kwani Kipepeo unataka nini? Si ni wewe ulikuwa unakaa na mimi ukanishauri ya kwamba natakiwa kuwa na mahusiano? Sasa nakuletea habari njema kwamba niko kwenye mahusiano tena unataka niachane naye?
Usichonielewa. Epi, naona unaingia kwenye matatizo. Na wala sina maana kwamba uachane na Chris.
Inatosha Kipepeo. Unanichanganya.
Ila hapana. Lazima niambie ukweli wote.
Wewe Jessica, kwa unajikuta nani? Na hii ni mara ngapi tunaongea kwa swala hili? Unaleta mchezo eh? Alafu unanipuuza, si ndio? Sasa nisikilize. Sasa hivi sijaja kukubembeleza. Nakupa siku hizi, nakupa siku 3. Umlete ulolala naye. La sivyo, ukiona hii sura hapa, nachukua maisha yako.
Machozi yangu yanadondoka, nalia kimoyomoyo, maisha yananibana, mapenzi yamenishinda, nitaishije? E Mungu niokoe, machozi yangu yanadondoka.
Bila shaka aliniapia kwa jina la milele, lakini mwishowe nikabaki na maumivu kama mzigo mgongoni, siwezi kubeba. Nilitafuta njia za kutoka gizani,